Sikia kale kawimbo unakwambia nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Unaenda wapi ndugu yangu? Uchafuni ndio ulikozaliwa, uchafuni ndio huko.
Kwa hiyo chaka la mtu limepatikana kwamba hata akienda kokote chaka linaonekana liko sehemu fulani.
Yaani yeye ni sawa na kwenye mahusiano. Sawa, unaambiwa zunguka we. Hangaika we.
Kuna sehemu utaenda kujipata tu.
Utajipata tu.
Yani hapo ukifika hung'oki.
Yeah, kuna ile kitu pia mfano kama kwa wanaume, unaambiwa ile mwanaume ile ni muone na wanawake wengi, lakini kuna huyu tu mmoja ambaye anamnyoosha.
Kisiki cha mpingo.
Anaenda huko kisiki cha Kwa kisiki ndio kinanyoosha watu.
Mpingo. Niko iko aking'oki iko. Iko hata ukipewa shoka ukitoi inabaki pale pale.
Sasa sisi tuko na kisiki cha Mbagala, sio cha Mpingo.
King'ang'a. Kisiki cha Mbagala. Iko vizuri. Bwana, karibu sana mwana Gossip Table.
Yep.
Hii hapa ni Gossip Table kutoka 69 Media TZ. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yep.
Kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media TZ. Bwana, leo kwenye Gossip Table tuna yeah.
Yeah. Kujishaua huku. Sisi siku tutapigwa.
Umetoka. Pa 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 pa. Ushakuonaga ile Shang-Chi. Shang-Chi sijui.
Ndio ipi hiyo?
Kuna movie fulani hivi jamaa anavaa machuma bangili bangili mkononi. Sasa mtu umetoka umevaa wigi lako. Pachu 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 pa, unafika sehemu. Unakaa unaongea na watu.
Au sio wigi tu, na miwani yako kubwa.
Miwani kubwa.
Maeleni yameninginia
Si ndio ile nakwambia kama bangi za Shang-Chi. Si eleni kwa sababu zile eleni ziko.
Zile inaweza kufanya hata bangili zisitoshe, kubwa sana zile.
Zile bahati mbaya baiskeli tairi imetoka, unaweza kaeka kama spare tairi. Ineni wewe unaweza kaeka kwa bahati mbaya tu bwana, na safari ikaendelea. Sasa watu ambao wako timamu kiakili wamekufuata kukusikiliza unaongea kitu gani? Kwa sababu taarifa uliyowapa jana yake ni kwamba wewe sio mfanyakazi wa kituo fulani.
Ndio.
Na taarifa ambayo imetetemesha watu wapenda burudani, wapenda sauti za usiku. Mtu ambaye anakaga usiku anasikia sauti yako anaenjoy, mwingine mpaka anampa ubavu hivi.
Kuna wengine hawezi kulala.
mkewe.
Yaani siku hiyo redio isiposhika, yani anahangaika, anatoka paka nje, apate tu kijiusingizi kidogo.
Anampa ubavu mke wake mtu pa.
Uliwatesa watu lakini.
Alafu then taarifa ambayo unakuja kuthibitisha mwenyewe kwa kinywa chako ambacho umepewa na Mungu, ambacho kinakuingizia pesa kwa kurekodi sauti zako usiku na hapa watu wanakusikiliza. Ukasema kwamba mimi kuanzia leo sio mfanyakazi
wa kituo hiki.
Wa kituo hiki. Watu wakasema ah, kweli safari hii sasa huyu mtu yuko serious. Yaani hapa hakuna bambamba wala haulapi hapa. Hapa haulapi, hapa anaongea kila kitu. Kama siala ni naokoto wewe.
Kukuche kukakucha.
Kumekucha pap.
Hivi si nimetoa taarifa, nilizungumza mchana. Alafu si unaenda kwenye kipindi? Au niliingia kesho yake?
Hiyo kesho yake.
Kesho yake.
Kwa sababu kwanza tuliona alishinda tuzo.
Tuzo ya nini ile?
Diva akashinda tuzo.
Tuzo ya nini ile?
Ile tuzo sijui ni ya Global nini, sijui mwenyewe akachukua. Akaibeba kichwani pa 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 mpaka Wasafini ngwe.
Au ilikuwa kiki ya tuzo?
Sasa ndo sijajua sasa kiki ya tuzo. Alafu kwa nini kila siku yeye ndo anaacha kazi? Kila siku. Unajua kila siku anaacha kazi asubuhi, mchana, nini mchana, sijui usiku ipo kwenye Kila siku anaacha kazi.
Usiku kwenye kipindi.
Alafu hichi kitu pia kwake unaona kama katuzoea sana. Yaani katuzoea sana. Yaani Diva kwa nini kila siku yeye ni mtu wa kuacha kazi? Yaani kila siku utasikia mimi naacha kazi Wasafi kuanzia leo, mimi Wasafi sipo tena, naondoka mimi. Marehemu Dida sijui alikuja akaniambia maneno naambiwa mimi. We.
We nani peke yako tu lakini jamani.
Alafu tabia kusingizia marehemu hii.
Marehemu asemi vibaya, tulisema hapa adabu.
Tulisema.
Na ndio maana hii pia inafanya watu wanatengeneza, wanaunganisha dot kwamba kwa nini anatangaza anaacha kazi asubuhi, usiku tunamsikia.
Kwa nini afanye hivyo?
Kwa nini? Alafu sasa hii imekuja na kiboko, yani kiboko kabisa. Nimetangaza kuacha kazi, nimeita mpaka media, nimefanya press, lakini nimethibitisha kama nimeacha kazi. Na pia na sio kuthibitisha tu, yani amewasema mpaka watu kwenye media kwamba kuna watu wanamchukia, wanamsema vibaya. It means kwamba akasema management nzima Kwa mpaka bosi huko, kama bosi hakuliona hilo, sawa tukakuelewa.
wote. Wote wameunganishwa.
Tukaona labda ndio pointi kubwa yeye kuacha kazi, tukasupport sawa. Mtu akichukiwa sana, akitafuka sana, labda anafikia kikomo, tunashangaa mtu umerudi na tuzo.
Tena kaianika kabisa mwe, unajua kaianika tu, kaianika kweli kweli kwenye kituo kile. Kaianika kabisa, kaiweka, kapiga zake picha, and then usiku nisikia okay, hello hello. Karibu sana. Hiki hapa ni Lavu Lavu, karibu sana. Nimerudi. We, umerudi gani sasa? Umerudi umeenda uliumwa au uliumwa mafua? Yaani sijui kwa nini mtu anatoa sababu hizo. Alafu mimi ninavyoona, kwa jinsi mimi ninavyoona, Diva the Boss anavyoheshimika, anavyofahamika kwenye mitandao ya kijamii, kadri anavyozidi kutengeneza hizi stunts, anapunguza wimbi la watu. Niamini mimi Sami. Kwa sababu unajua sisi binadamu yani ukitaka kufanya stunts labda kutengeneza zile kiki zile watu wafuatilie jambo lako, basi zisifanane. Leo fanya umetembea na mtu huyu, kesho umeacha kazi, kesho kutwa umeenda kufanya sijui nini huko mkoani. Yani tengeneza stunts za tofauti. Lakini ukatengeneza stunts, hii stunts karibuni ya 4 ndio hii. Naacha kazi Wasafi, kesho karudi. Naacha kazi, kesho karudi.
Karudi.
Naacha kazi. Sasa watu wako ambao wa karibu wanakufuatilia wanapoteza ile, sasa sisi tunamfuatilia tena kila siku anaacha kazi sasa huyo kesho anarudi, huyo anarudi kesho, wala hata usiwe na shida, achana naye. Sasa mwisho wa siku unafanya hizo stunts hazifuatiliwi tena. Watu wanakupuuzia, huyo ndo zake bwana. Pengine watakuja kuacha kweli. Watu wanakupuuzia, hata makampuni ambayo yanakuhitaji wanaona huyo miausho huyo. Huyo jambo lake hilo ndio hilo tushalizoea kila siku.
Lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Mtu unapoamua kuacha kazi, kuna haja kuweka mambo public. Yaani kuna haja hiyo kwamba uweke vitu public, sasa nimeacha kazi, unaita mpaka waandishi wa habari.
Hiyo nayo pia, hiyo pia kazi.
Au kwa umaarufu gani yani? Kwa umaarufu upi? Kwamba wewe ni star kiasi gani kwamba wewe unapotaka kuacha kazi lazima ufanye nini? Ututangazie. Haya, unapoenda kuomba kazi ututangaziaga?
Kimya, hakuna chochote. Tunashangaa ushaajiriwa na unawekewa bango.
unakofanya interview hauitwi, utaambiwa tutakupigia simu, unatuambiaga.
Shangaa bango tulimewekwa pale ndani.
Bwana, kuna wakati muda mwingine bwana watu wanakuchoka. Yaani kuna itafikia hatua watu watamchoka Diva.
Sana.
Uongo zambi, mashabiki watakuchoka Diva.
Sana. Sana.
Kwa sababu yani hizi mambo hizi sio mara ya kwanza, sio unaelewa, sio mara ya kwanza. Alafu pia hakukuwa hata na haja kwanza kuzungumzia watu wako unaofanya nao kazi. Haya, umetangaza vile kwamba umeacha kazi kiasi kwamba kwa sababu watu walikufanya hivi na hivi na hivi. Haya, umerudi leo unawatazama kwa macho yapi? Unawatazamaje leo?
Sasa hapo
Umerudi kwa wale wale ambao unasema kwamba wanakuchafua, wanakuchukia, kwamba ofisini sijui ni kitu gani, umerudi tena. Ndio unaambiwa hivi, usiache mbachao kwa msala upitao, na usitukane mamba hujavuka mto, na useme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Kwa msala upitao. Naam, nakubali una misamia.
Yaani misemo mitatu hii lazima Diva aishi nayo kwenye akili yake.
Bila hivyo hata
Itafikia siku hata subiri kuacha kazi yeye.
itakuja taarifa. Anaweza akaingia siku mwenyewe ofisini akamwandikia au akamwambia, bwana sikiliza, kutokana na hivi vitu unavyofanya bwana, kuanzia leo bwana wewe nenda kule watakufesha ule
Alafu bwana kuna video imetrend trend sasa hivi mitandaoni inamuonesha kipindi Diamond akizungumzia issue ya Diva kuomba kazi Wasafi.
queen. Ipi hiyo?
Ile video imetrend? Imetrend ile.
Bwana.
Kanabembeleza sana yani.
Yaani hiyo ndio kuna bembeleza.
Unajua kuna ile watu unaitwa, yani watu wamekuheshimu, bwana adabu. Toka 69 media ndio kwenye media yetu. Tumeona kazi yako ni nzuri. Ile watu wamekupa heshima, watu wamekutafuta kama almasi. Sasa ile wewe ndio kujipeleka, kujipendekeza. Alafu unasema mimi ni muhimu sana, mimi ni dhahabu, mimi ni kitu gani, mimi niliitwa. Kumbe mwenyewe ndio ulikuwa unabembeleza.
Kumbe yeye ndo alibembeleza kuingia pale. Sasa hiyo kubembeleza, unajua mimi ukisema kubembeleza,
Yeye ndio alikuwa anatafuta nafasi pale bwana. Mpaka akapeleka mpaka kuwasilisha project zake, si vitu gani, si kitu gani. Alafu sasa leo kwa mastashtiti unaacha, yani unaacha sehemu kazi ama unasema vibaya zifu kama vile yenyewe ndio ilikuvuta dada njoo huku. Kumbe wewe mwenyewe njaa zako zilikupeleka.
Unasema kubembeleza hapo nikanavuta picha sasa, ndio labda akampigia simu kiongozi CEO.
Si ndio.
Sasa unajua
Kuna mtu nilimsikia bwana huko mtaani anasema eti kilichokuwa kinamponza sana ile enzi zile utimtimu ule.
Unajua ukishakuwa mtangazaji, kwa mfano kama hapo Sami, kwamba mpigie simu mtu fulani umwambie ni mtangazaji, utasema yeah, mimi naitwa Sami kutoka, unaongea katika swaga ya utangazaji.
Yes.
Imagine sasa Diva ndo kampigia simu Mondi, anamwelekeza kuhusu swala lake la kutaka kujiunga na redio ya Wasafi. Ilikuwaje? Hello.
You know boss, I have a lot. Unajua dada ile ana sifa kizungu kingi.
Nina project.
I have a lot in a project. Tutaifikisha media mbali sana.
Sasa ukizidisha sauti yako unakuwa kama Mama Wigi. Usi hapo hapo. Ukizidisha unakuwa kama Mama Wigi. Na Mama Wigi leo je akaisha, yaani ukifanya kitu, kuachi.
Faster.
Anakupiga hapo. Wewe hujaona Diva alomfanyia?
Nimeona.
Yule mama yule anyang'anywe simu.
Mama Wigi hajachelewa mpaka yapate nikapita nayo. Ile miwani.
Anyang'anywe simu Mama Wigi jamani. Sio kama matukio yale ambayo yananyosha watu kwenye mitandao ya kijamii. Ukifanya jambo, anaruka nalo. Anaruka nalo vizuri kabisa. Bwana, sasa Diva baada ya taarifa hizo akaonekana tayari amerudi Wasafi na kipindi kakiendesha vizuri kabisa na majambo yanakwenda. Kwa hiyo taarifa ya kusema Diva ameondoka Wasafi ambao watu tuko na discuss hapa tumekaa
Tumezungumza sana.
tumezungumza sana, kumbe Diva amerudi zake Wasafi.
Mwanakondoo karudi kundini. Sasa mimi najiuliza kurudi kwake, karudi mwenyewe ama amerudishwa na management kwamba tunakuomba bwana acha hizo mambo.
Karudi kundini. Au usikute pia wakati anaongea yote ile management hajamjibu. Yaani unajua anaongea, mimi nakwambia mimi naacha, alafu watu wanakuwa kimya kuangalia. Kusikilizia. Mwisho siku mwenyewe sasa, jamani hapa sikiliza, hapa sijajua kitu, ngoja tu nirudi. Ndio hicho kilichotokea kwa Diva. Na hajajibiwa na mtu yoyote, wao mwenyewe kaamua tu kurudi zake, basi maisha yaende.
Hiyo nalo neno.
Ma kurudi tu maisha yaende. Sasa kama watu hawakujibu nafikiri kuna nini? Unakuta hapo unatangaza amefahamu hata media moja hata moja anajishobokesha mambo hakuna. Yaani umetulia tunatoa macho. Unafikiri kuna nini? Unarudi tu Wasafi. Unafika kwanza viongozi wote na unamkia receptionist shikamoni. Yaani sio unarudi mpole yani shikamoni.
Mpaka mfanye usafi.
Shikamoo. Baba mdogo mtoto nimerudi bwana.
Hapo hata hujaulizwa nimerudi bwana.
Nimerudi bwana. Mambo tu ya kidunia haya. Si unajua tena lazima ujitetee.
Unajua tena maisha.
Kuna mtu huyo basi kaniambia mimi na nini, nikakwambia nini bwana wewe acha kutangaza tangaza kila siku naacha kazi.
Kumbe. Unajua nilivyoondoka hapa nimepokea simu nyingi za mashabiki wananiambia Diva rudi, rudi tunaambia sauti yako. Nikasema sasa nitafanya nini jamani na mashabiki wengi. Basi nimerudi kumbe. Mbwembwe tu unajua basi nikifanya hivi hao ndio wataniona mimi ndio mimi, watanithamini, wataniita vizuri. Mbaya zaidi umeacha kazi hawasemi kitu, management haikwambii chochote, mpaka unajitangaza haikwambii chochote, mpaka unachukua vilago vyako haikwambii chochote.
Kimya.
Mwenyewe
Unaamua tu kurudi, hakuna namna. Bana, taarifa ndo hiyo kuhusu Diva, the boss lady. Kwa upande wako kama mwanamke una nini cha kumshauri Diva? Yaani wewe sasa upande wako kama mwanamke, achana wana gossip, kama mwanamke unamshauri nini Diva?
Akae kwa kutulia. Akae kwa kutulia.
Yaani atulie, asiwe na mambo mengi.
Atulie, asiwe na mambo mengi. Sawa. Na kama siku akiamua kuondoka, asitangazie watu, asitangazie umma. Na kama kuna shida kwenye media, asiwe na tabia ya kutangaza. Ni sana kwenye ndoa. Yaani huyu namfananisha leo mwanamke ambaye kwenye ndoa, mwanamke ambaye kwenye ndoa afu akawa ni mtu wa kusema majambo yake kwa watu na sio kwa mtu mmoja, kwa watu wengi. Sidhani kama anaweza kawa ni mke bora. Unajua ofisi hizi ofisi unaambiwa sisi tumeolewa na ofisi. Unaelewa vizuri? Yaani tumeolewa na ofisi sababu unampa, yani ofisi unaipa muda mwingi, muda ambao ulikuwa unaweza kukaa nyumbani na mume wako. Kwa hiyo tayari huyo ni mume wako, huyo ni mke wako, ofisi. Sijui unaelewa. Panapotokea kuna madhaifu kwenye ile ofisi, anza kutangazia watu nje. Sidhani kama ni sawa. Sidhani kama unaweza kuwa ni mke mwema kwenye ndoa yako. Kwa hiyo hizi sisi ni ndoa zetu, ofisi ni ndoa zetu.
Tumezioa.
Inapotokea kuna madhaifu kwenye hizi ndoa zetu, basi yamalize mwenyewe, yamalize na management yako. Tunaelewa vizuri. Ni sana kwenye ndoa, ongea na mume wako. Ukiona imekuwa ngumu sana, chukua washenga. Ukiona washenga nayo ni ngumu, basi nani kwa wazee, kimya kimya. Sio lazima sasa siku mnaoana watu walijua na siku ya kuachana watu wakajua, hapana.
Hiyo inakuwa sio.
Kwa hivyo Diva, kaa kwa kutulia. Hapo ndio kwako, hapo ndio kwenu. Utazunguka kote, utarudi hapo hapo. Na kama unaona kwamba umepachoka kukaa pale, usiwe na tabia pia kuondoka kwa kuwasema watu vibaya. Kwa sababu mwisho wa siku umewakuta, utawatazamaje?
Noma, noma, noma sana.
Utawatazamaje? Just imagine marehemu Dida angekuwepo, alafu tayari umeshamsema vibaya vile, alafu bado yupo, unamkuta ofisini yupo.
Vibaya. Mbona kaza angekuwa na kwanza angepigwa madongo yule kwenye kipindi cha maisha.
Yaani sikio mashamshamu kipindi kuanzia muda ule unaoanza mpaka kinaisha, ingekuwa ni michambo tu ya Na yeye angeingia kuchamba kizungu.
Angepigwa vitu yule.
Si anachamba kizungu yule. Ila ni Mswahili.
Kizungu, kizungu hayumi. Unajua kuchamba kizungu?
Yule muone. Sio yule naye ni Mswahili yule. Diva. Ai.
Unajua kizungu nakwambia look at this guy. Afu kwamba hili nalo lione kwanza, unajua lione kwanza. Unaona unajua ile inaumiza.
Alafu kuna ile sonyo la kizungu na ile la Kiswahili. Unajua la Kiswahili ile. Kuna ile la kizungu ile. Imeisha hiyo, hainogi, hainogi.
Unajua ikiwa ndefu kuna kama kuna kama kanisonya kuanzia huko hadi kwenye kidole. Ya kumaliza yani. Yani unaona
Alafu hata lile wanasema ile singi lile unapigwa hivi. Lile kuna lile la Kiswahili ile unapigwa mpaka kichwa kinaenda, kuna lile la kizungu. Look at you. Imeisha, hainogi.
Ukipiga paka kwa kugusa ukuta ki. Unaona yes. Kuna kitu kimeingia hapo.
Kwa bwana ndio hivyo.
Yes. Sasa Sami, unasikia katika taarifa za Diva kutaka kuondoka Wasafi, wanasema mara nyingi akiwa anaanzisha hizi vitu basi huwa anategemea kuna sehemu huenda ikajitokeza kumpa nafasi, kwa sababu hiyo sehemu anaamini akienda hakuna mtu kama yeye.
This time? This time around?
This time around.
No.
No.
Ndio maana tumerudi.
This time around hamna taarifa ambayo imerudi. Kwa hiyo baada ya kufanya vile vitu vikawa empty, hakuna taarifa. Unajua wapi huko?
Wapi?
Unajua wapi huko?
Yeah. Taji.